Siku zote usimkatie mtu tamaa, na kama ukifanya hivyo aibu itakukuta kama ilivyomkuta kocha huyu. Huyu anaitwa Leonard Kweuke, ni raia wa Kameruni ambaye ni mchezaji wa timu ya Rizespor anayecheza kwenye nafasi ya striker. Kweuke alipishana kauli na kocha wake kwa kung'ang'ania kupiga penalti. Wakati huo kocha wake amemchagua mchezaji mwingine kupiga penalti hiyo. Na wakati timu ikiwa nyuma kwa bao moja na dakika zikiwa ni za jioni kabisa, Rizespor walibahatika kupata penalti ambayo wakiitumia vizuri basi inabadilisha matokeo. Na kocha Hikmet Karaman alitumia nafasi yake kupendekeza mchezaji ambaye atapiga penalti hiyo, akiamini kuwa watapata goli la kusawazisha na mwisho wa siku matokeo yawe na afadhali kwa upande wao. Lakini bwana Kweuke yeye akashikilia mpira na kusema kuwa ni lazima yeye ndio apige hiyo penalti, kitendo ambacho kocha wake na wachezaji wenzake hawakutaka kukubaliana na mawazo yake. Na licha ya maneno mengi, bwana Kweuke wala hakusikia na bado aliendelea kung'ang'ania mpira na kusema yeye ndiye atakayepiga penalti hiyo, huku watu wengine wote wakionekana kuto kuonyesha ushirikiano, kwani wasiwasi wao ni kwamba zilibaki dakika chache na pia hata mpigaji mwenyewe hawamuamini licha ya yeye mwenyewe kujiamini kupitiliza. Na baada ya maneno maneno na mivutano, bwana Kweuke akapiga penalti yake, na Mungu alivyokuwa sio Athumani, bwana Kweuke alifanikiwa kufunga goli la kwanza na kusawazisha matokeo na kuwa 1-1. Watu walifurahi sana, lakini pia hata kocha wake alionekana kwa mbali akifurahia matokeo, japokuwa hakukubaliana na uamuzi wa Kweuke wa kung'ang'ania kupiga penalti. Na siku zote wanasema usimkatie mtu tamaa bwana. Mechi ikiwa ukingoni kabisa, Leonard Kweuke alifunga goli la pili na kuifanya timu yake kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Lakini pamoja na ushindi wa kibabe sana kutoka kwa Kweuke, bado timu yake ilimpa adhabu ya kutofanya mazoezi na wenzake mpaka ambapo adhabu yake itatajwa kutokana na kosa lake la kubishana na kocha wake. Na hali hiyo ilisababisha mashabiki kuandamana kwa kumtetea Kweuke, huku wengine wakichora tatuu zake kwa kuashiria kuwa ni mtu muhimu sana kwenye klabu hiyo na anatakiwa kuendelea kufanya mazoezi na wachezaji wenzake. Na swali langu ni kwamba je, Kweuke alistahili adhabu hiyo licha ya kuipa timu yake ushindi? Weka maoni yako.